Naam, asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na mto Nairobi kwa wakati mmoja ulikuwa uti wa uhai wa jiji la Nairobi, lakini leo mto Nairobi umegeuka kuwa kioo cha uchafuzi na uzembe wa binadamu. Hata hivyo, bado kuna matumaini ya kufufua tena. Mwandishi wetu Gilbert Rono anasimulia chimbuko na mikakati ya kufufua mto Nairobi.
Nafahamika kama Mto Nairobi. Nilizaliwa milimani nikalishwa na mvua na chemichemi. Wakanipa jina la jiji, ilhali kila siku nabeba uzembe wake, taka zake na matumaini yake. Nimeona maji taka yakitiririka ndani yangu, plastiki zikielea juu yangu. Wakati mmoja waliniita uti wa uhai wa jiji. Nilikuwa safi, baridi na huru. Nilizaliwa katika vilima vya Aberdare na kwa maridadi nikapenya ndani ya misitu. Wakati huo watoto walikunywa maji yangu kwa viganja vyao, samaki walicheza katika maji yangu madogo. Lakini kama ilivyo ada, miji hukua kama mito inavyotiririka bila kuzuilika, mara nyingi bila kujali. Nairobi ilipozidi kukua, ilinikaribia ikimwaga taka na maji taka. Hivi sasa mimi ni kioo kinachoonyesha kile jiji linajaribu kulificha. Plastiki zinaelea pale ambapo maua yalikuwa yanachanua. Mafuta yamefunika uso wangu kama kovu. Nabeba harufu ya ahadi zilizotelekezwa. Watu sasa wanaogopa kunigusa. Kila mmoja anayetembea karibu na kingo zangu ameuziba pua lake. Wanasema mimi ni mchafu, lakini nimekuwa hivi kwa sababu yao. Kila tone la sabuni, maji taka ya kiwanda na kila taka inayotupwa kiholela yote yananiishia mimi. Na sisemi chochote, mimi hubeba tu.
Hii maji watu walikuwa wanaogea kitambo. Saizi kwa hii wakati wenye wanachota mafi kwa choo wanamwaga mafi hapa. Saa hii huwezi hata oshea mguu hata mkono, ni maji chafu, ni mafi niseme hivyo. Sasa watu wanamwaga vitu chafu, hata takataka watu wanamwaganga hapo ndani, mapampas manini, watu wanamwaga kwa hii maji.
Vipimo vinaonyesha viwango vya juu vya metali hatari, viko mbali zaidi ya viwango salama. Hili si tatizo la mto pekee, ni janga la kiafya la umma. Licha ya janga hili, hata katika udhalili wangu bado wapo wanaopata riziki kupitia mateso yangu.
Zile natafuta tu scrap. Sasa hii magnet ndio nafanya nao kazi ya kutafuta hii scrap. Alafu sasa nilikuwa na spade hapo, hii spade ni ya kuchukua vitu kama zenye zishikwa na hii magnet. Sasa vitu kama aluminium, hizo zinc, hizo zishikwa na hii magnet. Sasa nilikuwa natafuta na spade na nini. Juu si unajua kitambo sewage ilikuwa inaingia huku. But sasa sewage ikifungwa, hakuna venye hata naweza pata hizo vitu kama hizi sasa.
Nimeona watoto wa jiji wakikua kando yangu, wengine wakioga, wengine wagonjwa. Nimewaona wanasiasa wakisimama kingo zangu wakiahidi kunisafisha, kisha kuondoka kabla ya mvua inayofuata kusukuma uchafu zaidi ndani ya mishipa yangu. Lakini bado kuna matumaini.
Our aim is to eliminate illegal dumping of solid waste and discharge of effluent into urban areas, make communities resilient to the adverse effects of climate change, and build sustainable neighborhoods. I direct all responsible agencies to fully enforce waste management laws without exception to protect our rivers and surrounding environment in line with our constitutional duty to safeguard these resources for present and future generations. The initial phase of Climate Works will begin here in Nairobi County.
Wakati mwingine nahisi mikono mnyororo ikinua chupa tumboni mwangu, sauti za vijana zikisema tukomboe mto wetu. Na kwa muda mfupi najihisi mwepesi tena. Laiti wangejua ni kwa kiasi gani natamani kupumua, natamani kuwa kama zamani.
When this river is regenerated, of course, no, we will not allow any activities which are likely to pollute the river. So any activities which will likely lead to a situation where the river is now going to end up going back to its original state is not going to be allowed. So any waste management activities on the riparian land are also not going to be allowed. We will now have to look for other sites and areas where the communities now can be able to engage in their sorting and their separation of waste in various parts.
Sijapotea, chini ya maji meusi, bado nasonga, bado nakumbuka nyimbo za milima na kicheko cha watoto wa kwanza waliocheza kingo zangu.
So this major investment by the government will ensure that the river is restored back to its original clean water flowing in the river.
Hii mto mimi kulingana na mimi inaweza kuwa safi wakimanage sewer line. Unajua sewer line ndio inafanya hii mto inakuwa chafu. Sasa wakimanage sewer line inaweza kuwa safi.
Mi napenda sana juu itafanya hii maji kuwa safi, at least watu wanaweza hata tumia kwa kufua, juu nasikia wanataka kuitengeneza ikuwe safi. Sasa tutafurahia kama wanakijiji.
Nisafishe, nami nitatoa uhai tena kwa jiji linalobeba jina langu. Kwa mipango yanayonuia kurejesha heshima yangu, yananipa faraja. Najihisi kwamba nitakuwa kama zamani na kurejesha tabasamu kwa jiji tena.
Mradi huu ukitarajiwa kugharimu shilingi bilioni 45. Swali kuu ni je, mradi huu utazaa matunda au la? Gilbert Rono, TV47, Nairobi.